Unaweza kuwa na PhD, unaweza kuwa mkubwa kwenye familia, lakini kama hujafanikiwa hakuna mtu atakuheshimu kwenye maisha yako. Maisha ya mtu, hata kama umesoma umemaliza vyuo vyote, lakini kama hujafanikiwa huwezi kuheshimiwa. Na adui akitaka kuharibu maisha yako anashughulikia kitu kinachoitwa mafanikio. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, kuanzia kesho nitasoma na wewe, utaelewa ya kwamba shetani akitaka kupika mafanikio yako ashughulikii na magari yako, ashughulikii na nyumba yako, anashughulikia na kitu kinaitwa nyota. Sema nyota.
Nyota.
Nyota ikipotea magari yamepotea. Nyota ikipotea nyumba zitapotea. Nyota zikipotea hata heshima yako kwenye ndoa inapotea. Na wiki tutashughulikia nyota. Kuna mtu mahali hapa nyota yako iliibiwa, nyota yako ilitekwa, nyota yako ilichukuliwa, lakini by fire by force nyota yako itarejeshewa kwa jina la
Amen.
Nasikia kama niongee na mtu mmoja mahali hapa.
Amen.
Daudi alikuwa anatembea kama mtu wa kawaida. Kumbe Daudi ndio alibeba nyota ya familia.
Amen.
Kuna mtu aliitwa Yusufu, hakuwa mkubwa wa familia, hakuwa hajaenda chuo, hakuwa na magari, lakini alikuwa na nyota. Siku moja huyo Yusufu akalala akaota kuna nyota 11. Alafu nitakufundisha habari za nyota. Kuna nyota inaitwa nyota ya kifalme. Nitaanza nao kesho. Kuna watu wana nyota ya kifalme, awe shuleni ni kiongozi, awe gerezani ni kiongozi, awe kwenye soko ni kiongozi, awe mtaani ni kiongozi. Tuna nyota ya kifalme. Hiyo ni nyota ya kwanza, tutaiongelea mahali hapa. Nyota ya pili nitaongelea. Kuna nyota kuu nne ambayo nitaongelea hapa. Nyota zingine unajua kibali na mengine, lakini kuna nyota kuu nne. Nyota ya pili ni nyota ya kifedha. Huyo mtu akipata hiyo nyota, akihitaji chochote mtu anampa. Akihitaji 20,000 anapewa, akihitaji 100,000 anapewa. Huyo mtu akitamani tu pesa, pesa inakuja. Inaitwa nyota ya kifedha. Lakini kuna nyota ya tatu.